Ifahamu nyota yako. Leo tunaiangazia nyota ya Mizani. Hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 23 Septemba hadi 22 Oktoba au wenye majina yaliyoanzia na herufi R au T. Nyota hii usawa wake ni dume, hali yake ni thabiti. Mizani ni nyota ya utendaji, ulaini wa mambo, yenye amani, kupendeza, uzuri na sifa njema, kidiplomasia na yenye kung'ara katika jamii. Sayari yao ni Venus ama Zuhura. Sayari hii wengi huitambua kama kiumbe wa mapenzi au mtawala wa mapenzi. Nyota hii hujulikana kama sayari inayosimamia maelewano, amani, razi ya uraia na kukimbilia mambo ya kijamii, sanaa na kupamba, lakini pia yenye kujishughulisha na mapenzi ya starehe. Alama yake ni mizani ambayo humaanisha usawa, msawazo, mpangilio na haki. Picha yake ama muhuri wake ni mizani ambayo huwakilisha kipimo sawa cha nyota hii. Siku yao ya bahati ni Ijumaa, namba yao ya bahati ni 6 na 9. Malaika wa sayari ya nyota hii huitwa Anyaili na jini wa nyota hii huwa ni jini wa sayari ya Venus, pia anaitwa Zaubat na shetani wake anaitwa Sakbi, jini mahaba. Manukato ya mizani. Kama ilivyo kwa maua yao, basi wenye nyota hii wanapendelea zaidi kupaka marashi yaliyochanganyika na mauaridi ndani yake yenye harufu isiyokera. Rangi za bahati kwa wenye nyota hii ni kijani isiyoiva, bluu pamoja na lavenda. Rangi hizi huwafaa zaidi kwa sababu huwasilisha mapenzi, furaha na urafiki, ambapo pia watu hawa hupenda sana kujihusisha na mapenzi na yanayohusu hayo. Asili ya nyota hii ni upepo. Kipaji cha mizani. Wenye nyota hii wana kipaji cha kufumbua mafumbo na kujua siri za watu bila kuambiwa na kuweza kumjua mtu vizuri kabla ya yeye kuanza kujielezea. Tabia za mizani. Wenye nyota ya mizani wana tabia ya kupenda usuluhishi, amani na upatanishi. Ni watu wasikivu, watiifu na wepesi kuongozwa. Ni wenye maumbo ya kupendeza hasa wanawake. Kwa ujumla ni watu wenye roho nzuri na wanajua kupenda na wenye mahaba mengi. Ni watu wastaarabu, wenye adabu, heshima na ukarimu kwa mtu yoyote na wanajipenda sana. Katika maisha yao wanajipenda sana. Tabia ya mizani katika mapenzi. Kujihusisha na suala la mapenzi kwa wenye nyota hii ni kitu cha kawaida kabisa, pamoja na kwamba wenye nyota hii wanachukua muda mrefu kufanya maamuzi na inawawia vigumu sana kuchagua kati ya wapenzi wawili yupi anayefaa. Kwao kuishi vizuri ni kuwa na mpenzi au uhusiano wa kimapenzi. Watu wa mizani wanathamini sana mapenzi kuliko hata maisha yao wenyewe na wanapenda sana kujionyesha kwamba wanapendwa. Kwa sababu hizo wengi sana wanapumbazwa na mapenzi na ndoa zao zinakuwa zina matatizo na zisizo na raha kwa sababu ya kuoa mapema bila kuangalia. Wenye nyota hii wanaonelea bora kuishi katika ndoa yenye matatizo kuliko kuishi peke yao. Katika suala la mahaba na ngono, wao ni mabingwa. Wanajua sana kumpendeza mwanamke kwa maneno matamu yenye mipangilio na zawadi za samani, na wawapo kitandani wanatumia muda mrefu kuwachezea wapenzi wao sehemu nyeti. Kwa ujumla, wenye nyota ya mizani wanapenda kuishi vizuri na wanapenda wapenzi wao nao waishi katika hali nzuri. Wenye nyota hii wanatakiwa kuwa waangalifu sana kwenye mapenzi, hasa kipindi cha kuoa kinapofika, kwa maana ndiyo maamuzi ya mwisho ya maisha yao kinyota. Wenye nyota hii ni rahisi kupendeka na ni wenye ulaini wa mapenzi na ni watu wa kuvutia na wenye kuvutia kimaongezi, kwa sababu wana kipaji cha kumvutia mtu kimaelezo na kumfanya ajihisi raha kuzungumza nao. Wenye nyota hii ni watu wenye tabasamu laini na wenye hisia za kimapenzi wakati mwingi, na pia huonekana kama watu wa ajabu sana duniani. Wao huzaliwa wakiwa na asili ya kujali wengine. Nyumba zao utakuta zimepambwa vizuri kwa maua ya kupendeza na mapambo ya samani, nguo na manukato. Pia vinywaji huwa vikatiki. Ni nyota yenye kujipenda zaidi. Wao hufurahia kila kitu ambacho pesa inaweza kununua. Nyota hii ni nyota ya mwenza. Hupenda sana kutembea na mtu na hawapendi kutembea peke yao hata barabarani unless imewalazimu. Je, ushirikiane na nani? Nyota inayomfaa zaidi kindoa ni nyota ya punda.
Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za mapacha na mshale. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za ng'ombe, mashuke na mbuzi. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya mapacha. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya mshale. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya mapacha. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya punda. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za mshale na samaki. Wenye nyota hii husumbuliwa sana na magonjwa ya mgongo, hasa karibu na makalio, na ni watu wenye kusumbuka sana na figo, pia na mgongo wa chini, hasa kwenye maungio ya makalio na maambukizi ya figo huwa ni magonjwa yanayopendelea sana nyota hii. Madini ya wenye nyota hii ni kopa. Wenye nyota hii wanatakiwa wavae kito cha opal, kwa maana kito hiki huwaletea mafanikio kipesa au kipato na humuondoshea mwenye nyota hiyo wivu na tamaa na huwaletea uelewa na ufahamu wa mambo yote wanayohitaji kuyajua. Mafusho ya mizani ni ubani mashtaka, una rangi ya kijivu na ni mgumu, pia unapukutika unga mweupe. Wenye nyota hii kazi nzuri kwao huwa ni kazi za uhusiano wa jamii, ushauri wa ndoa, biashara ya sanaa, ushauri wa mambo ya urembo, uanasheria, uhakimu, pia biashara za kuziba pancha na kujaza upepo au kupamba maharusi zinawafaa zaidi. Kazini wenye nyota hii huwa ni washiriki wazuri na wenye upendo wa wafanyakazi wenzao, na pia wenye nyota hii ni wajanja pia katika mbinu za kazi za ushirikiano, nao huhusishwa sana kwenye kazi za pamoja. Maua yanayofaa katika nyota hii ni uwaridi, kwa maana nyota hii hutawala zaidi kwenye mapenzi. Uhusiano wa kimapenzi ni punda na mizani. Tabia ya punda ya haraka haraka, vishindo na kutumia nguvu bila kufikiria, hulainishwa au kuzimwa na diplomasia, uwerevu na ujanja wa mizani. Punda vile vile hupendezwa na uwezo au kipaji cha mahaba walichonacho wenye nyota hii ya mizani. Funguo ya mizani ni ninalinganisha. Akilinganisha na kitu au mtu huyo, basi humpata akifanya hivyo akilini mwake. Hii ni nyota ya mizani, nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac.